Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mnasikia anavutaga bangi. Mnasikia anavutaga bangi, lakini akiingia uwanjani vipi? Anajifunga bangi kwenye soksi na kwenye nywele anaweka kwenye dread zake nini? Ana bangi moja mdomoni, au ana bangi kwenye mfuko au kwenye bukta akaifunga kwenye kamba. Refa anamtembezea akimpa kadi ya njano ambayo imepiga mistari miwili. Hapana, mnasikia anavutaga wapi? Anavutaga wapi? Sio uwanjani, sio uwanjani. Uwanjani mwambie acheze mpira. Umeelewa? Uwanjani mwambie acheze mpira, apige pasi kali, afanye hiki, afanye hiki, akimbize, aje akabe, atoe hivi, yani anga assist, atoe mbili, apige miwa, yani mpe vitu vya kazini. Mwanamuziki unasikia fulani anafanyaga hiki, wapi anafanyaga? Nyumbani kwake. Sasa amekuja stage leo. Mpe kitu unatakiwa hapa stage. Piga sound nzuri, weka mic nta, sawa bana. Panga set yako vizuri, weka lights za mwangalia, angalia watu wanamuona, apendeze, mpe pesa fulani akavae, ajiweke sawa, awe na mind nzuri, ale vizuri, aweke, yani mtengeneze yule kazini kwake ambapo aingia na devela. Mfano jitolee nao Chidi Benz, labda watu wanasema labda nakunywa sana pombe. Sawa, pale nikifika studio navovaa headphone pale na pombe ile nalala nasinzia, nataka pombe, au pale navaa headphone, mashairi nimeandika, nasoma, napasuka na kuwekea verse, naongea, nakemea dunia, nakaa nafanya kazi. Sasa why usiniambie pale Benz, hiyo verse, haya maneno mawili uliandika, haya badilisha hayo, hiyo maana mbaya, weka hivi na hivi na hivi, rekebisha hayo, hiyo kama inaita kama lugha mbovu, fanya hivi, fanya hivi, usini accuse tu, umeona? Ili eti kwa sababu wewe unaona kabisa uko chini, unajua unaogopa ama unaogopa mafanikio yangu ama chuki, umeona? Yaani why hapo kwenye mic sisinzii, silali, siweki, sichukui pombe nikamwagia mic. Na record, nafanya verse, nafanya muziki, naimba, nafanya kitu ambacho amazing, umeelewa sijui. Yeah, okay, nakunywa pombe nikienda stage nafanyaje? Nikienda stage si mnaona wananchi, mnaona ninafanya shows, mnaona nafanya show, nafanya show. Juzi kwa Majay pale live band, kitu ambacho kila binadamu ameona, kila msanii ameona. And still watu kuna maneno mengine pia tena wanayatengeneza. Chidi aliongea hivi na hivi, aliongea kidharau. Chidi alifanya hivi, aliongea neno baya. Chidi aliongea hivi, alifanya kitu kibaya. Wow, why? Kweli kuna maneno still kutoka Chidi ambaye mnajua alikuwa kidhoofu kali wa afya, unakuja kumuona kwa Majay anafanya show, he's happy, he's looking good, he's healthy, flesh and from flesh, na nguvu na pumzi na anaimba, unamuona nafanya kazi, anakimbia, anakaa, anachuchumaa, anasimama, anakaa, naongea, naruka hapa hivi, nyimbo 12. Mnakuja baadaye mnasema Chidi alisema hivi, Chidi aliongea hivi, kimemaanisha hivi, kimemaanisha hivi. Angalia wa binadamu, mnataka nani aamini hivyo? Nani huyo mnayemwambia Chidi pale aliongea hivi? Unajua alikuwa ametukana pale, Chidi pale kaongea hivi, akazingua. Nani huyo unayemwambia ili anione mimi mbaya? Kweli kuna mtu anaona kuna ubaya? Huoni pale ni music na burudisha. Sichagui, naongelea watu wote fresh nice, najijua na rekodiwa live, naonekana duniani. Mimi kweli na hali nilonayo na nimepanda pale soba. Majay amekutana naye ngazini, tunazungumza na namwambia Majay, unaona niko sober, unaweza kwenda kumpima na hata hospitali, just 10 minutes tu kuangalia kama na drugs au pombe au nini. Anakwambia nakuona uko sober. Kweli inaweza kuwa pia na kupata nafasi kama ile kubwa ambayo kuonekana live every day, niko nalia kwa kuonekana kitu kama kile cha live kwa mara moja. Kweli ni mnapanda stage eti tena ninaenda ninaongea neno au kitu kuna mtu anasema kile kamaanisha vibaya, kile kamaanisha tusi, kile kamaanisha kamdharau fulani. Wa Tanzania. Paka najisikia walai ni nini wa Tanzania? Unashinda kusema Chidi, unajua afya yake ilipokuwa, alikuwa mfu. Ameenda mpaka nao Chidi ni huyo mnamuona anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Hey, yuko DSTV na TID wake. Wanahangaika, wako pale, mnaona.
Wanaongea, wanaongea, wanaongea. Anafanya hiki, anasema huko albamu, huko anasema huko anatoa video, presenters na watu wote wanasema Benz na video unatoa kali, unapiga kali wallahi sasa hivi hamna tena mionyesho walikuwa wanafanya. Na bado kuna watu hawachezi video, wana sababu eti. Mtu akwambia hii video hivi, I don't know wana sababu gani, but video zangu hazichezwi as vile itakiwa zichezwe kiukweli. Mwenye TV, mwenye radio anajua, wananchi, mashabiki, wasanii nani wanajua huyu mtu okay, zawadi yake basi tugeuze kwamba ya kusema at least now da yuko sawa Benzi bwana, tuko na hofia anaweza katupotea muda wote bwana, tukasema tumepoteza kiumbe mwingine. Mimi kuna watu nilikuwa nakutana nao wanasema Chidi tumepoteza Mangwea, Chidi tunaona tunakupoteza wewe, yani hata wiki kubwa. Huyu mtu ambaye mnamuona nao anafanya vitu vingi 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 vingi, bado mnasema tena kuna ubaya, bado Masasi anafanya hiki, bado anafanya hiki, bado anafanya hiki. No, sio tumpe zawadi huyu tuseme tu ah, wewe bwana uko sawa. Mtu akisema ah, wanasema nini, anaambia mtu unatakiwa mnyamazishe mwanangu, sema da mwanangu noma, unamuua. Ana mama pia yule, ana baba yule, baba na watoto baba, ah, unamuua. Kaishi kimya, kaishi tabu kimya. Mmesema anakaba, mmesema anaiba, mmesema anaomba hela, mmesema anafanya hivi, mmesema anawatisha, mmesema anawaibia, mmesema hivi, mmesema anakufa, mmesema mchafu, mmesema madawa kulevya, mmesema hiki, kaikamatwa jela, kaenda jela, kakaa kimya, kafanya kesi peke yake, anamaliza na mama yake anahangaika naye. Mmesema hivi, mmesema hivi, mmemwacha, mmemkimbia, mmefanya, anakuja na fight na fight na fight na fight na fight, anakuja na kufanyeni kazi DSTV. Na anavaa suruali na shati, akai pale uchi, aendi pale kavaa kimaajabu ajabu, mnamuona he's looking good, smart, nice and sexy, right? And you still talking? Ah, wanasema na hivi na hivi. Du, wewe una roho gani? Okay, mnamuona anaingia huku na huku, anatangaza na album amefanya nyimbo 18. Sio mambo ya EP sijui nini nini, nyimbo 5 6, no, ya hata yuko huko ni classic. Hey, nyimbo 18 na bado tunazo sisi 30 na ngapi, unapunguza kila siku watu ile tuweke wapi tu ipi. Zaidi ya nimerekodi kwa kipindi hiki hiki pia. Show mnamuona mashow anaopiga every day, mnaona Chidi show anapiga yuko huko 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 huko, anazibua anazibua, haendi tu Marekani kwenye tour, ila anakopita vijijini ndani ndani kwenye bao mwanazibua anazibua. Okay, amekuja kwa J hapo TV, watu wote mnaona, watu wote mna download, watu mnaangalia, mko kwenye mitandao, watu mnafanya nini, dunia nzima mnaona anachokifanya, wananchi mnaona anachokifanya. Vipi Chidi pale kashika unga anavuta vipi? Chidi pale anabia kanywa, anaonekana anayumba kichizi. Vipi Chidi pale ananyonga bangi anavuta pale, wazazi na watoto wanamuona Chidi ananyonga bangi. Chidi anaonekana anatoka anaenda na matangazo yanaonekana ya kampuni hizo, kampuni maskini sijampata mia Chidi, lakini naambiwa Chidi bwana, matangazo kwa kiingia tunarudi tena, nasema kuna matangazo mimi kwa sijui. All I know is thanks Majay kwa kunipa nafasi inaonekana dunia kwa mara moja nao. Sawa? Huyu Chidi. Right? Chidi huyu anafanya, mnamuona anapana change nguo, anarudi anafanya kazi, ana change nguo, anarudi anafanya kazi. Yuko live na yuko na wapigaji wake. Yuko na watu wanahangaika usiku mmoja wanafanya kazi. Na mnamuona anaruka na kupanda na kuruka na ngoma zote na kumbukumbu na hivi na hivi. Wewe tena unakuja wewe binadamu mwingine unasema kuna kitu pale kilikuwa kibaya. Kuna kitu pale kilisemwa hivi. Kuna kitu pale kilimaanisha hivi. Sio wadau wa nani, mabrother zetu Kevin Twisa sio kupigia simu. Oh, Benz, safi sana. Safi sana Chidi, safi sana. Ah, Chidi, safi sana, ongea sana. Safi sana. Sio fulani akupigie sasa. Wanatumia message wananchi tu maskini. Chidi mimi Hasani Kioloka niko Tabora. Safi sana Chidi umeua oma. Chidi vipi? Mimi fani fani kutoka Mafia. Chidi umeua oma. Chidi vipi? Mimi niko Oman. Ah, umeua oma. Chidi vipi? Mimi niko huku umeua oma. Kitu ambacho bosi wangu ananiambia kuanzia anaondoka ina views nini vitu mambo yao 60 sasa mpaka kuna Macheni nafikiri swali kuna kitu gani amebadilisha, mimi sifuatilii sana mambo huko mpaka inabadilishwa hicho kitu, sijui inahamishwa, inaondolewa, inafanya kitu gani, I don't know, but so mada sio hiyo, ina watu laki na alafu wakati huo Alikiba akafanya kwake na miezi I don't know, nimeambiwa miezi mingapi ilikuwa ina watu inafikiri na kitu likes view vya 52, elfu hamsini, like mbili, elfu hamsini, elfu hamsini, elfu hamsini na mbili. Mimi ndani ya masaa Yeye ndo alikuwa Msamindo nyingi kwa nyingi Alikiba, my young brother, salute kwake na safi sana. Mimi masaa nimempita niko laki na masaa bado watu wanakaa, wapo watu wanaongea some negative thing. Du. Haya bwana,
Ni
ambao mna nia yenu mbaya, sawa, endeleeni kwa nia yenu mbaya because naendelea kuwa strong na nazidi kupata hasira kwa okay. Na wenye nia nzuri tuendelee kuwa na nia nzuri, tusaidiane, tuangaliane kwa kazi na tupate mafanikio, tusaidie familia na watoto na wazazi wetu. Kwa hivyo nafikiri inatosha, nimezungumza inatosha kwa kirefu, inatosha. Huo ni ujumbe wangu na nataka ubaki kwa hivyo, na watu wajue kwamba tuko pamoja sana, tuko pamoja sana, tuko pamoja. Namkaribisha mtu aina yote, wa rangi yote, wa kabila lolote, dini yote. Watu wachanje, unaona kuchanja ni sawa sawa, wachanje. Wasiona kuchanja sio sawa sawa, wasiongee. Yaani mambo ya vitu viendelee, vitu viende. Nilikuwa nimeagiza KFC, nilikuwa nataka kwenda kubonyea kidogo makuku juu, nipige misosi manini manini, nipumzike. Kwa hiyo peace and love, na nashukuru kwa kila jambo. Au vipi?
Sawa Bwana Mbengo.
Unaitwa bwana nani tena? Bwana Mbengo. Nashukuru kwa kunitembelea na ya na tuko pamoja sana, na siku ukimwona mtu yoyote mwambie hello, tumsaidie Chidi na tuchague ngoma na tusubiri album tununue, tumsupport, tumpe nguvu ili maisha yaende na vitu.
Pia sisi pia tunashukuru kwa kutukaribisha, ukarimu wako.